Sababu hapa tuna Mkude Simba, hapa tuna Bwakila ndani ya Kimara Suka. Nataka tujue nani mkali wa menyu. Hapa kuna kilo moja ugali, kilo moja ugali. Nataka tujue nani ambaye anaweza kumaliza ugali tatu, ugali tatu pamoja na nyama. E bana, twenzetu tunahesabu hapo moja mpaka tatu. Tufika tatu, kila mtu anatakiwa na aanze. Bana, ngoja ngoja tuweke mambo sawa. Moja, mbili, tatu, twende. E bana, hapa kuna Mkude Simba, hapa kuna Bwakila. Nani mkali wa menyu? Nani anaenda kumaliza menyu wa kwanza kabla ya mwenzake? Mkude Simba, kuna mzee wa Yanga na kuna mzee wa Simba. Mzee wa Yanga alitupia kepu ya Kiyanga Yanga na mzee wa Simba alivua tisheti ambaye yeye ndo Mkude Simba. Bwakila amevaa kepu kapelo fulani hivi ya Yanga. Nani anamaliza menyu wa kwanza ndani ya Kimara Suka? Golani Kijiweni. Twende kazi hapo. Kati ya Mkude Simba na Bwakila. Mapema tu, mapema tu. Mapema tu. Mapema tu kati ya Bwakila na Mkude Simba. Game bado inaendelea, mechi inaendelea. Sasa nataka uniambie hapo nani anakata menyu, au kama una uwezo wa kuamudu wa jamaa, sogea Kimara Suka tukupe mechi, tukushindanishe, utuambie kati yao na wewe nani mkali. Game mpaka sasa hivi iko bila bila. Nani anamaliza kitu wa kwanza? Twende hapo kati ya Mkude Simba na Bwakila. Hao wote watoto wa Morogoro. Kwa hiyo wamekutana wote watoto wa Morogoro. Ila kuna Simba na kuna mzee wa Yanga hapa. Kwa hapa kuna timu mbili hapa. Kuna timu mbili, kuna Simba na kuna mzee wa Yanga. Mzee wa Yanga amekula mzula wa Yanga na mzee wa Simba yeye ametulia pale na headphone zake, ambaye ni Mkude Simba. Mkude Simba, onesha uwezo, onesha uwezo. Bwana Bwakila, unakimbizwa, unakimbizwa. E bana, kuna Mkude Simba na Bwakila wanazidi kupeleka moto. Nataka tuone nani ambaye anamaliza mapema menyu, nani mkali wa menyu, nani mkali wa menyu. Mkude Simba anazidi kuonyesha uwezo, mzee wa Msimbazi. Msimbazi anazidi kuwakilisha vizuri, Msimbazi anazidi kuwakilisha vizuri.